News.
Now, legislators from the Western Sugar Belt region have strongly opposed the recently implemented sugarcane tax by the Kenya Revenue Authority. The legislators want the Kenya Revenue Authority to suspend the implementation of the sugarcane tax, which requires farmers to present the tax invoice per trip while delivering the produce.
The legislators argue that the new system, which requires farmers to present a tax invoice for each trip while delivering sugarcane to millers, is a significant hindrance to local farmers.
Kuna maneno ya e-TIMS ambayo imetokea. Tuliona wakulima wa avocado walipiga nduru wakafukuzwa watu ya KRA huko. Sasa hii watu wamekuja tena wapi? Hapa Kakamega na huku Western. Wanasema sasa wakulima wa miwa pia wafanye nini? Waingie kwa hiyo e-TIMS. Sisi hatukatai, hata ukisema kila mtu alipe ushuru ni sawa. Lakini mkulima, haswa mkulima wa miwa, mkulima wa mahindi katika Kenya hii sasa anahangaika. Hapati faida. Ndio tunaanza kufufua upanzi na ukulima wa miwa. Na nyinyi mnakuja mnasema tufanye nini? Mnataka walipe ushuru na tayari hawana faida ile wanapata. Ile ningeomba ni kwamba hii serikali iangalie vile itasaidia wakulima kwanza, wakulima waweze kunawiri, ndio tukuje na mambo ya taxation.
They have called on KRA to suspend the implementation of the sugarcane tax as it poses a burden on the livelihood of farmers in the Western region. National Assembly Speaker Moses Wetangula assured the farmers to follow up on the reforms of different organizations in the sugar industry.
Harakati ya kufufua Nzoia, kufufua Mumias, ile mambo imesemwa hapa ya kwamba additional production lines ya ethanol, ya cogeneration na ile yote, nitaambia kamati ya agriculture ya bunge ichunguze kama inahitaji kupewa kipaumbele kwa budget, tutazungumzia kule tukienda.
Busia Governor Paul Otuoma has asked leaders from the Western region to work together to develop the region.
On to a love story that transcends death. The wedding ceremony between Beatrice and the late Martin Gitare has surprised many in Kirinyaga County. The wedding plans were completed by the groom passed away suddenly a week before.